Namshukuru Mungu kwa mwaka huu, kiroho viwango, kiuchumi viwango. Nimemwona Mungu katika kiroho. Mungu kaendelea kunikuza zaidi. Haikuwa kama nilivyokuwa 2023, 22. Mwaka huu nimeona umekuwa mwaka wa tofauti. Lakini katika kiuchumi nimemwona Mungu
Na kwenye kiroho ni nini ambacho unaweza ukatuambia labda hapa nimetoka? Ile alisema amesoma Biblia, anaweza kujifundisha mwenyewe akaendelea mbele. Kitu gani hapo kwenye kiroho ambacho unafikiri unaona kabisa hapa naona nimepanda?
Katika kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, hata kwenye kuimba. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ameniinua. Na pia katika kiuchumi kuna mipango ambayo nilikuwa nimeiweka toka miaka iliyopita, lakini mwaka huu kuna vitu ambavyo Mungu amevitenda. Najua Mungu ataendelea kuvitenda.
Amen. Fasta fasta, dakika zetu zinakimbia na dakika 8 sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ubarikiwe, amen.
Namshukuru Mungu kwenye mwaka 2024 kiroho viwango, uchumi viwango vinaenda sambamba. Kwenye uchumi, kwenye kiroho viwango, nakushukuru Baba kwa kutuhimiza kusoma Biblia. Imekuwa ni sehemu ya maisha. Japo kuna muda tunajisahau, Mungu atusamehe. Tunapitiliza, tusome Biblia tunalala, lakini Mungu atusaidie pia kwenye kwenda kwa vitendo kama ulivyotufundisha.
Amen.
Imekuwa ni sehemu ya maisha pia kusoma Biblia, kutoa mrejesho, na naona Mungu anafanya jambo kwenye maisha yangu.
Amen to that.
Nilikuwa siwezi kuomba usiku, kuamka usiku kuomba. Nimeanza tabia ya kuomba usiku.
Amen to that.
Na mimi namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Kwenye miongozo ya roho, kwenye miongozo ya miezi, bidii. Kwenye bidii nifanya bidii kwenye kazi, nikaongezwa kazi.
Wow.
Kazi juu ya kazi.
Pigeni makofi basi Bwana.
Kwenye saikolojia nikaenda kwenye utafiti, nikasema kwa nini siweki akiba kubwa? Nikafanya utafiti kwenye soko la hisa. Nikamfuata mtu mwenye soko la hisa ambalo analijua vizuri.
Soko la hisa babu.
Naomba nifundishe. Nikaingia kwenye grupu nikafundishwa. Sasa hivi niko huko na naendelea kulifanyia kazi.
Pigeni makofi.